Oye! Mimi niwaambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo la kwanza ni kuwashukuru sana ndugu zangu wa Mang'onyi kwa kuja kwa wingi namna hii. Mimi sikutarajia kama tutakuwa na mkutano hapa. Wakati nazungumza na wasaidizi wangu, mimi nilikuwa najua nakuja kutembelea na kuona maeneo haya, alafu kama kuna watu wachache tutawasalimia. Lakini Mheshimiwa DC akaniambia wanaweza kuwepo watu, twende tukazungumze nao. Chukua nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa DC. Kwa kweli nimetembea nchi hii, hakuna mkoa sijafika toka nimeteuliwa. Ma DC wako wengi, lakini ninyi mna DC wa mwendo kasi. Hata ziara ya mimi kuja huku, aliyeilazimisha hiyo ziara itokee, asiwadanganye mtu mwingine, ni Miraji. Alikuwa anapiga simu mara kwa mara, lakini haikutosha, amekuja ofisini mara nne. Mara mbili tumekutana naye sehemu moja inaitwa Carnival. Mimi nimeenda kula na yeye ananiambia tena bwana, akaacha chakula chake akanifuata. Huyu kwa umri kakangu. Lakini hakuishia hapo, ameandika barua zisizopungua 6 huyu, akieleza matatizo na changamoto za watu wake.
Safi kabisa.
Miraji ni DC wa mwendo kasi. Kama ningepewa kutoa alama, sijui ningempa alama gani. Lakini bwana, wanadamu tuna kawaida ya kumsifia mtu siku amekufa. Mnasimama kwenye kaburi lake na hotuba ndefu na maneno, pengo lake halitazibika, huku mkitafuta wengine. Ndugu yangu, umetenda mengi makubwa kwa niaba ya watu wako, na mimi namshukuru Mungu sana kufanya kazi na wewe kabisa. Nikuombee kwa Mungu akupe afya njema. Endelea kuwasemea watu hawa. Watu hawa ni maskini, wanahitaji mtu wa kuwasemea kwenye mambo yao. Wewe umefanya kazi hiyo vizuri sana, nakupongeza sana. Na kwa niaba ya Wizara ya Madini, naomba nikuhakikishie kwamba sisi Wizara ya Madini tutakupa kila aina ya ushirikiano utakaotaka kwetu, kwa sababu Miraji hana ajenda nyingine tofauti na watu wake. Anahangaika kwa ajili ya watu wake. Kwani Miraji ana shida gani? Ana gari ya serikali, uongo kweli? Analipwa mshahara na serikali, uongo kweli? Ana uwezo, ana nyumba, ana kaya ya serikali, uongo kweli? Kwani angeamua kala mshahara wake na mke wake, angeweza kukaa kimya, maisha yakaendelea. Lakini maskini ya Rabbi, huyu mtu kila siku anahangaika na matatizo ya watu wake, na hasa kwenye sekta ya madini. Nataka nikuhakikishie, Mungu ni mwaminifu, atakulipa. Kama hutalipwa hapa duniani, insha Allah utalipwa kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nakuombea dua, Mungu akupe afya njema. Sadaka unayoitoa kwa ajili ya watu wa Ikungi iwafae wewe, iwafae watoto wako, iwafae na watoto wa watoto wako, na baadaye kwenye viuno vyako atokee mkuu wa wilaya inshallah mwingine kwa sadaka unayoifanya. Mang'onyi oye! Jingine ambayo ni la muhimu sana, lazima mlielewe. Ninyi wa Tanzania wa Mang'onyi, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015 mlijipanga kwenye mistari mirefu mkachagua serikali. Serikali mlioichagua ni ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Serikali hiyo ilikuwa na ilani. Ilani hiyo ilikuwa ni kuwasikiliza wananchi na kuwahudumia wananchi. Kwenye sekta ya madini, ilani ikatamka kuwapatia maeneo wachimbaji wadogo wadogo waweze kuchimba, wabadilishe maisha yao. Ni ahadi tumeitoa, lakini serikali hiyo hiyo ikaahidi kwamba ni lazima tubadilishe mfumo wa utawala ili madini haya yawanufaishe Watanzania, hasa Watanzania walio wanyonge na Wamang'onyi wakiwemo. Tumebadilisha sheria. Rais wetu ameenda amebadilisha sheria.
Sheria ya madini tuliyokuwa nayo imefanyiwa maboresho makubwa, na sheria hiyo inatamka wazi kwamba madini ni mali ya Watanzania na yamewekwa kwenye custody ya uangalizi kwa niaba ya wananchi chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rais akatuteua sisi tufanye kazi kwa niaba yake, na wakati ananiapisha mimi, sauti yake naisikia kila wakati. Aliniambia, wafateni waliko wachimbaji wadogo, nendeni mkawasikilize. Wasikilizeni wachimbaji wadogo, wasaidieni wapate maeneo ya kufanya kazi, lakini waambieni wachimbaji wadogo umuhimu wa kufuata sheria, na muhimu sana walipe kodi ya nchi. Tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji shule nzuri kama mmoja aliyesema hapa. Tunahitaji wake zetu wakitaka kujifungua wakajifungulia mahali pazuri. Tunahitaji tunapokuwa tuna shughuli zetu za kusafirisha tuwe na barabara za maana. Haziwezi kutokea kama sisi hatulipi kodi. Ni lazima tulipe kodi kwenye madini. Tuwe na utamaduni wa kulipa kodi. Tuone fahari ya kulipa kodi, na isitokee mtu akaona fahari ya kukwepa kodi. Katika uchimbaji umegawanyika makundi matatu. Kuna uchimbaji mdogo, kuna uchimbaji wa kati, kuna uchimbaji mkubwa. Uchimbaji wa aina zote hizi tatu kwenye uchumi lazima uwepo. Hauwezi kupuuza uchimbaji mdogo ukaheshimu uchimbaji mkubwa peke yake, na kinyume chake huwezi kupuuza uchimbaji mkubwa au uchimbaji wa kati ukaamini katika uchimbaji mdogo peke yake. Utakwama na wala huwezi kubadilisha uchumi wako. Kwa sababu nitawaambieni ukweli, na nitawaambieni ukweli kwenye uchumi wa madini ulivyo, sio Tanzania, duniani kote unafanyaje kazi. Uchimbaji mdogo wa kawaida kabisa unaitwa uchimbaji mdogo, lakini chini yake kuna uchimbaji usiokuwa rasmi. Uchimbaji usiokuwa rasmi ni ule ambao umeajiri watu wengi sana kuliko uchimbaji mdogo wenye leseni. Kazi ya serikali, wale wasiokuwa rasmi ni kuwarasimisha, wape vibali vinavyostahili. Kama unastahili leseni, wape leseni, uwatambue, kisha uwasimamie walipe kodi. Uchimbaji unaofuata unaitwa uchimbaji mdogo. Huu unapewa leseni ndogo ya uchimbaji yenye eneo lisilozidi hekta 10, ambayo uchimbaji wake hauzidi mtaji kuanzia 0 mpaka dola milioni 5. Huo ni uchimbaji mdogo, na huu umewekewa utaratibu, umepunguziwa masharti. Hauhitaji feasibility study, hauhitaji uwe na EIA. Unachohitaji, unahitaji kitu kidogo kinachoitwa taarifa ya namna gani utasimamia mazingira, na kodi yake ni ndogo. Tumefanya hivyo kwa sababu tunajua Watanzania wetu hawa hawana uwezo wa kuchimba kwa kufuata uchimbaji mkubwa. Wizara ya Madini tutakupa kila aina ya ushirikiano utakaotaka kwetu.